Kuja hapa Buguruni kutoa hii adha ya maji taka ambayo yanatiririka katika mitaa ambayo inasababishwa na chemba zetu kujawa na taka ngumu, na hizo taka ngumu zinaingia kwenye system baada ya watu kutokuwa staarabu, wanakuwa wanazitupa vibaya baada ya kutupa sehemu husika. Kama tunavyofahamu, mazingira yakiwa machafu pia tunakaribisha haya magonjwa ya milipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine ambayo yanaambatana na hayo. Kwa hiyo ni vizuri kujizatiti, kila mmoja wetu afanye kwa nafasi yake, mazingira yawe masafi na bora kwa ajili ya kila mmoja wetu katika mazingira tunayoishi. Naomba kusisitiza wakazi ambao tunakaa hapa mitaa ya Buguruni, tujitahidi sana. Hii miundombinu ambayo tumeiweka ni miundombinu ya kisasa na inahitaji uangalizi, tuwe wastaarabu, tusitupe taka ngumu katika mifumo yetu ili tuweze tujiweke katika mazingira ambayo ni mazuri na kila mtu atapata shida ya kujaa kwa chemba zetu ambazo tunapata shida sasa hivi.
Changamoto ya kwanza, hii mifumo ya squatter wakati tunatengeneza tulijitahidi kuwaekea nyavu zile. Mtu atapotupa uchafu basi nyavu zile zibaki maeneo yake. Lakini sasa tumeshangaa leo hii mpaka kwenye mifumo mikubwa hii tunakuta matambala, tunakuta viroba, umeona bwana. Sasa huenda hatujui kama kuna hujuma, umeona bwana, ama wananchi kutokuelimika, lakini tulikaa tukaelimisha. Mifumo hii imetusaidia kwa vikubwa sana. Kuna watu walikuwa kila baada ya mwezi wananyonya gari, wanatumia shilingi 80,000 mpaka laki, mpaka 200,000 kunyonya gari, kuita gari ili nyonye maji taka. Lakini leo hii mwananchi akiwa na mfumo huu kwa mwezi analipia 5,500 tu.
Sana sana tunachokuwa tunakosea ni kwamba matumizi ya kwetu sisi sio mazuri. Utakuja kukuta chemba hizi ndogo ndogo ambazo kwa kweli hazijaboreshwa, lakini ukienda kuzibua unakumbana na matambara, unakumbana na vitu vingine vya kufanya kwamba vinaenda kuziba pale kwenye ile njia alafu kuto kupita. Sasa utakuja kukuta kwamba kitu kama hicho kinakuwa kinasababisha kwamba kunakuwa na mafuriko ya zile chemba kuziba. Unaona hiyo? Sasa kitu kama hicho ni kweli kipo. Sana sana ni kuacha tu DAWASA wakafanya kazi zao, na sisi pale tunapokuwa penginepo tunaweza kusaidia kufanya, tunafanya ili kuweza kuwezesha mtandao ukawa mzuri.